Acha masiala mwanangu.
Wewe si mwanangu, mwanangu msanii teni.
Kwa hiyo kutoka 60,000 hadi 7,000.
Wewe mwanangu sana.
Au nipe na hii nini mwanangu?
Wewe dogo na matamaa wewe dogo. Au unatakaje sasa?
Hamna noma mwanangu.
Dogo.
Mimi Jumatatu nitakuletea hela yako basi mwanangu pale maskani.
Baridi usizingue ndugu yangu.
Fresh kaka, hamna noma.
Mimi nakuamini ujue. Oa afu oa mtaani kuna kitu yaani njoo tembelea kwa mara moja uje kuviona.
Poa poa, hamna noma. Eti wazi.
Oa bado kuna vitu vingi ndugu yangu.
Acha kujisnapu.
Twende.
Kuna mchongo nimepata, twende.
Mchongo gani?
Twende haraka, twende.
Basi ngoja nimwage wife.
Waifu kitu gani? Huwezi kuthaminika kama una pesa. Twende. Twende haraka.
Lakini mwanangu na
Twende.
Chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe, ah, chunu, chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe,
Karibuni.
Asante.
Asante sana blaza.
Nyinyi ndio watu wa usafi?
Ya, ndo sisi.
Sasa huyu jamaa mbona anabeba na magitaa, inakuwaje tena?
Huyu anapenda sana mziki, kwa hiyo usio na wasiwasi, kazi tunapiga.
Ndio blaza, mimi ni mwanamuziki, lakini mishe kama hizi napiga vizuri tu. Mimi ni mtu wa kazi blaza. Wewe nipe kazi nitafanya kazi. Kwa sababu nikifanya mishe kama hizi napata hela. Naingia studio nini nafanya muziki wangu uendelee mbele.
Okay. Okay, anyway, issue hapa ni issue ya usafi, sawa eh?
Ndio.
Nilikuwa naomba kufanyia usafi kwenye hii nyumba yote huko nyuma, hapa hivi ubavuni, ubavu wa huku hivi.
Ndio.
Haya majani yote yanatakiwa yawe safi kabisa pamoja na huku nyuma. Sawa eh?
Hilo limeisha bosi.
Mko tayari kwa lini?
Muda sasa hivi, sasa hivi.
Imeisha kaka. Sisi tunaanza kazi sasa hivi.
Yaani sasa hivi tunaanza kazi.
Sasa mnaanza kazi na magitaa ndugu yangu, hamna vitendea kazi, hamna jembe, hamna panga. Mnafanyaje usafi namna?
Tulikuja tuone eneo la kazi, then turudi nyumbani tukachukue majembe, beleshi nini, kote hapa tunapomaliza. Kuna
Mtatumia siku gani, siku ngapi kufanya hiyo usafi?
siku moja ndani ya masaa.
Siku moja.
Ndani ya masaa tu bosi. Yaani ikiwezekana yani utupe kidogo kidogo, utupatie kidogo cash advance.
Advance.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu sina imani na nyinyi kabisa yani. Naombeni mfanye kwanza usafi, swala la malipo halina shida kwangu. Mimi leo nipo nyumbani.
Basi sawa sawa sawa.
Karibuni sana.
Haya haya.
Asante.
Kwa mpaka kule nyuma kote.
Ni nyumba nzima. Sawa? Kote huku nyuma ni nyumba nzima, nataka kuwe safi kabisa, kuwe clear kama hapo hivi.
Sawa sawa.
Sasa hamna tatizo. Hamna tatizo. Tunafanya kazi.
Haya, ngoja tukachukue majembe first.
Sawa.
Haya.
Karibuni sana.
Haya.
chunu wewe, ulipo nipo, penzi katambiko, si tumeshaweka ahadi zetu tunapopenda.
Kanyasi kibarua shikaji anaweza kanisaidia. Ni aje wazee? Mambo vipi? Wanangu mabalia. Bwana, mimi na changamoto wanangu, mimi kila demu ninapomtongoza anakuwa ananikataa. Sielewi changamoto ni nini, au mimi nafeli wapi wanangu? Kwani mnatumia mbinu gani mpaka nyinyi mnakuwa mnawaweza mpaka mnabaki nafika stage na kuwa nabaki kwa mke wangu pombe tu hapa?
Mademu anataka hela tu. Wewe toa hela.
Haina shida.
Ololololololo lolo ololololololo teni ololololololo ndogo teni hapa ololololololo, yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, na wapa pole majambazi waliosombwa na mafuriko. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, tumegandana kiukweli, yani kapipa mfuniko. Kama Adamu aliumbwa na Hawa, kwa penzi lake mifala, wakiniibia ntatoa mtu kafala, ah, kafala. Kwa penzi lake baby mashallah, Tukikosa tunalala. Anampenda kipenzi vibaya, ameniteka mwanaidhaya. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mana.
Wa mwanangu.
Oa.
Wa mimi nataka nijue lidude kwanza unavyochezea chezea kwanza. Unajua? Natamani sana mwanzo mwisho nilijue. Basi unajua na ndoto kidogo ya kulijua lidude kule nikaga na shemeji yako, si unajua? Sasa nisaidie kidogo.
Wewe unafikiri hizi nguo rafiki yangu?
Mimi nataka nilijue ndugu yangu kweli.
Ili dude lina taratibu zake na lina changamoto mpaka kulifahamu.
Ndio.
Ila kwa kuwa unataka kujua, mimi nitakuelekeza.
Nisaidie sasa nijue. Kwa umenisaidia sana.
Ili dude wakati unalipiga, kwanza unatakiwa kulishika kama hivi, sawa?
Ndio.
Na halafu ukiwa unapiga kuna hizi sound unatakiwa kuzijua vizuri. Kuna sound namba 1 ambayo ndio hii. Kuna sound namba 2 ambayo ni hii. Kuna sound namba 3 ambayo ni hii.
Ndio.
Kuna sound namba 4 ambayo ni hii.
Ndio.
Kuna sound namba 5 ambayo ndio mwisho ndio hii.
Ndio.
Sawa.
Kwa tena. Tangu niishi mtaa huu, yaani nikae mtaa huu, sijai kuona huyo, yaani sijai kuona yule, sijai kuona kama mwanamke kama yule.
Yule mwanamke mimi namfahamu. Tena namfahamu haswa. Anaitwa Feti yule. Anakaa pale jirani na nyumba kwa Mashura pale. Anakaa pale. Katika wanawake ambao nawapenda na naamini ipo siku nitakuja kuwa naye ni yule mwanamke.
Ndio.
Nampenda sana yule mwanamke na mara nyingi sana nimekuwa najaribu kumuelezea hisia zangu, lakini amekuwa ni mtu ambaye hajali kabisa hisia zangu.
Ndio.
Nishafanya mbinu nyingi sana, nishahangaika mno ili mradi niwe naye, lakini mbinu zangu zote zimegonga mwamba. Ila kokote ambako unamuona, mheshimu na msikilize kwa hali yoyote, manake mimi naamini kwamba iwe jua iwe mvua, kwa hali yoyote, kwa gharama yoyote, ipo siku atakuja kuwa mke wangu, atakuja kuwa mke wangu na atakuja kuishi hapa. Kwa hiyo elewa hivyo, yule ni shemeji yako, sawa?
Mume wangu, leo mama alinipigia simu, alikuwa na shida na hela kidogo.
Naomba ile shati.
Sasa jela nini? Senda. Yaani mtu namwongelesha vitu anajibu.
Odi mganga.
Karibu karibu kijana.
Asante sana mganga.
Uji wako nimeufahamu kijana wangu. Toka unatoka nyumbani hadi unafika hapa, uji wako nimeufahamu. Una matatizo yanakuzunguka kijana wangu. Una tatizo la kimapenzi na matatizo ya masuala ya kimuziki. Karibu kijana, umefika, karibu.
Kweli kabisa mganga, hivyo hivyo kabisa.
Nimejua kwa sababu tangu ulivyotoka nyumbani unafika hapa, nimejua kwamba una shida na una matatizo hayo. Kwa hiyo kijana, nataka
naomba unisaidie mganga wangu, nije kuwa superstar, nije kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania na Afrika kabisa. Naomba unisaidie pia nimpate yule mwanamke.
Hapa ndo kwa mganga Chibago umefika. Kusini, mashariki, magharibi kote wananifahamu. Baadhi ya wasanii mbalimbali wananijua kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso Khan. Matatizo yao yote nimewatibu mimi. Karibu sana kijana. Na katika swala lako la kimapenzi pia nakutibia, umepata kijana dawa. Karibu kijana.
Nitashukuru sana mganga.
Hapa kwanza nitakusaidia dawa ili ukafanye vitu vyako viende sawa.
Nitakushughulikia kuhusu masuala yako ya kimziki, dawa umepata, pia na dawa ya kimapenzi utapata. Nitakupa dawa chache ili uweze ukatumia. Naamini ukitoka hapa ukirudi tena kila kitu kimekaa sawa kijana.
Naomba unipe mganga, naomba unipe. Nakuomba sana, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako.
Umepata kijana, umepata. Ondoa shaka.
Naomba unipe hiyo dawa.
Karibu sana, umefika sehemu sahihi.
Chu chunu, ah, chunu wewe, ah, chunu, chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe.
Feti. Nimekosea. Nimekosea masharti. Ni kwa nini? Nimekosea. Nimekosea.
E Mwenyezi Mungu, haya ni maisha gani ambayo napitia mimi? Ama nina laana ya nani? Nimemkosea nani? Maisha gani ambayo naipitia haya? Kila siku mimi tu nadaiwa kodi ya nyumba, sielewi. Muda wote mwenye nyumba hapa ananitimbia, sielewi niipatie wapi. E Mwenyezi Mungu, naomba unijalie, sina hata mia mbovu hapa, nifanyeje? Okay.
Mganga, huu mguu ulikuwa kwako. Huwezi amini, kidogo tu nimekosea masharti mganga wangu. Naomba unisaidie tena. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie tena mganga wangu. Nakuomba sana.
Nilikusisitiza sana kijana. Nilikupa masharti na nikakuuliza ukasema unafanikiwa. Na kwa nini ulikosea masharti? Siwezi kukusaidia tena.